Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tupate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atoa hekari 126,040 kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa ataka majukwaa ya kiuchumi ughaibuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TPA yapata dawa urasimu malipo bandarini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika marufuku kuhamisha wanafunzi wa kutwa kwenda bweni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Gazeti Habari Leo limeandika watoto milioni 1.9 waandikishwa awali msingi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Madereva 17 magari ya IT matatani kubeba abiria. Habari katika ukurasa wa tatu. Mbunge awashukia wanaokebehi nchi kukopa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zigo la wananchi kwa Samia 2023, wasema 2022 ilikuwa ngumu kwao, wakitaja wingi wa tozo, kodi, bei vyakula, watarajia auheni 2023. Msigwa awaomba waiunge mkono serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wanasayansi wa Tanzania watamba kimataifa, wawezesha nchi kushika nafasi ya 9 kati ya 10 bora Afrika, 10 watoka taasisi ya afya Ifakara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ustawi wa watu Tanzania yapanda viwango maendeleo ya binadamu, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika mtuhumiwa wa unga Mnigeria afia mahabusu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele limeandika Pele achana na soka, muziki na filamu, alikuwa yumo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni DC kulipa milioni 80 kwa udhalilishaji. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mshtakiwa dawa za kulevya adaiwa kufia mahabusu, habari katika ukurasa wa pili. Chadema yazidi kulia, katiba mpya tume huru ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika mbwa mwitu bidhaa inayopatikana Afrika tu hatarini kutoweka, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club Yanga dimbani April 9, habari katika ukurasa wa 32. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mateso mtoto anaelishwa kwa mpira. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ataka majukwaa ya kiuchumi ofisi za ubalozi, habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia aguswa kifo cha Pele, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika wajasiriamali wanawake kicheko mwaka 2022, habari katika ukurasa wa 19. Usiyoyajua kuhusu magari ya IT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea miaka 59 ya mapinduzi, shamra shamra za anza rasmi.
Miradi yazinduliwa kuwekwa mawe ya msingi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika timu yaundwa kuchunguza waliomtorosha mahabusu, habari katika ukurasa wa pili. Mawaziri SMZ SMT wakutana kujadili mikakati ya ulinzi, habari katika ukurasa wa pili. Pembe ahimiza ushirikiano vita dhidi ya udhalilishaji, habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, tutazipatia ufumbuzi changamoto za jamii, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni RC awaonya wahudumu wa afya wanaotoa kauli chafu, habari ni katika ukurasa wa 4. Aung San Suu Kyi kuongezewa kifungo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Waziri Mkuu anzisheni majukwaa ya kiuchumi. Undani wa taarifa hili katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wasiopanda miti kwenye maeneo yao kuchukuliwa hatua, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika Ditopile awajia juu wanaobeza juhudi za Rais Samia, habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kuna maswali Saido Boko Bala kocha afichwa ushuani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni Simba Sports Club 7 Tanzania Prisons 1, Tanzania Prisons ikiwa katika nafasi ya 11 huku Simba wao wakiwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ijayo ni Simba versus Mbeya Januari 17 mwaka 2023, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Bigirimana sasa aishika pabaya Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba Yanga ijayo ni April 9. Du Pele kuzikwa gorofani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tukutane pale pale muda ule ule, ligi kuu bara, Mtibwa versus Yanga leo Jumamosi saa 10 kamili jioni uwanja wa Manungu. Lakini pia gazeti hili limeandika matokeo TPL ni Singida 2 Geita Gold 1. Lakini pia gazeti hili limeandika huyu ndo kipa ghari, tetesi za usajili, toleo maalum la Mapinduzi Cup. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumamosi ni Wolves versus Manchester United, mchezo unapigwa saa 9:30 alasiri. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mwanaspoti lenyewe limepambwa msimamo wa top 5 ligi kuu Tanzania bara. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele, kisha tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.